Subscribe Mwananchi Digital.
Ikiwa ni siku ya 23 leo ya mwezi wa 6 mwaka 2020, mapema kabisa, karibu kupitia Morning Mwananchi ya Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri na niko na kurasa za magazeti yetu hapa, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti, na kupitisha kwenye kurasa za awali pamoja na kurasa za mwisho. Lakini pia naendelea kukukumbusha tu we ndugu yangu ambaye unatamani kuendelea kuzipata habari mbalimbali ama matukio mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, pia ni rahisi, unaweza ka download application ya Pasha kwenye simu yako, na sisi tunasema kiganja kimenoga. Iko hivyo. Niko na gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, Rais awaonya wateule kukimbilia ubunge, ni onyo kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wanaozurura majimboni, amweka kiporo kamanda wa polisi anayeonekana mitandaoni akishabikia chama. Bwana bwana, imeandikwa pia hiyo. Na habari picha hapa inamuonyesha Rais Magufuli akiapisha wale wateule wapya ambao waliteuliwa mapema kabisa kwenda kushika nafasi ambazo zilikuwa wazi mkoani Arusha. Imeandikwa hivyo. Habari ukurasa wa 3, ACT Wazalendo yafungua pazia wanaotaka uraisi, ubunge pamoja na udiwani, lakini vigogo zaidi wajitosa uraisi Zanzibari. Hii pia unakutana nayo katika ukurasa wa pili upande wa gazeti Mwananchi. Kuhusiana na habari za afya, WHO ya ripoti kasi mpya ya maambukizi ya corona. Ukurasa wa 25 unakutana nayo hii. Lakini pia zile makala za chaguzi, na hii ni kuelekea uchaguzi mkuu 2020 Oktoba. Sheria ya gharama za uchaguzi yasainiwa, hoja ya mgombea binafsi yafia mahakama ya rufani. Ukurasa wa 8 unakutana na hii. Hii ni ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, lakini ukurasa wa mwisho upande wa habari za michezo na burudani, hatma ya Singida United ligi kuu ni kuanzia leo tarehe 23. Umenipata vizuri. Lakini waliochezesha mechi ya Yanga na Azam washtakiwa. Hii habari pia unakutana nayo kwa kina zaidi kuhusiana na waliohusika na huu mchezo ama waliochezesha. Wanashtakiwa, ukurasa wa mwisho. Niko na gazeti The Citizen on Tuesday leo. Habari kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli ya JPM, hasa wakati alipokuwa akiwaapisha wateule wapya ambao aliwateua kwenda kushika nafasi mkoani Arusha. Sasa kuna mengi ameyazungumza, kikubwa zaidi ukurasa pili The Citizen ina habari kamili. Jipatie nafasi ya kusoma ama kufahamu habari kupitia magazeti yetu. Lakini pia ukurasa wa 3 The Citizen ni kuhusiana na chama cha ACT Wazalendo kimefungua milango rasmi kwa ajili ya nafasi za wagombea wapya. Upande wa Zanzibari bwana, nafasi imefika ama idadi imefika 23 watu ambao tayari wameshachukua fomu kwa ajili ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania uraisi Zanzibari. Umenipata vizuri, imeandikwa hivyo kwenye The Citizen ukurasa wa kwanza. Lakini The Citizen ukurasa wa mwisho, habari za michezo na burudani. Habari kubwa zaidi ni kuhusiana na timu ya Singida pamoja na Mbao. Kuna ulazima wa kushinda bwana bwana. Lakini pia habari nyingine ni kuhusiana na Pandya na mbio za magari. Iko vipi? Nakala yako muhimu. Mimi naomba nikupeleke kwenye michezo na burudani, tukianza na gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, sikia masharti ya demu wa Dilunga. Lakini Kotei anakuja, Yanga yaweka milioni 80, Simba wao wanacheka. Bwana, leo Jumanne, Mbao na Coastal Union, Prisons na JKT, mechi zote saa 10 kamili za jioni, imeandikwa hivyo. Lakini aibu, refa ala kichapo Mlale. Hadi dakika 25 maafande walikuwa wameshakubali mabao 2-2. Habari kamili ukurasa wa 8. Lakini dabi za FDL weekend balaa, imeandikwa hivyo pia. Nikiendelea kukata kiu ya michezo kwako, kurasa wa mwisho habari za michezo na burudani Mwanaspoti, noma sana. Dili jipya la Messi lina kipengele cha ajabu. Lakini tetesi za mastaa majuu kurasa wa 11. Liverpool nao wajitosa vitani kuwania saini ya Kalibal. Mimi nimekamilisha na kurasa za awali na za mwisho kupitia magazeti yetu. Naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi ya Mwananchi Digital. Good morning.
Subscribe Mwananchi Digital.